Sasa twamaliza hadhara yetu namna hii. Wewe bwana sema, katika kusema kwako umkaribishe Sheikh Said. Sema point. Go to the points.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd, nimepewa amri ya kuzungumza kidogo kisha nimkaribishe shekhe wetu, mlezi wetu, mushrifu wetu Sheikh Said aweze kutuhutubia. Angawa sina makamu ya kusimama mbele yenu, lakini pia shekhe kaniamrisha, ananiambia go to the point, nielekee kwenye pointi moja kwa moja. Wazungumzaji wetu wote wamesoma aya takriban zisizozidi 8, na katika hizo 8 ni zile ambazo zingine zimerudiwa rudiwa. Kwa mfano, katika aya iliyozungumzwa sana na iliyosomwa sana imesomwa ni hii aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ambayo ilisomwa pia na mzungumzaji wa kwanza baada ya kusoma aya inayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, ambaye mzungumzaji wa kwanza ni aya aliyoitumia. Aya aliyoizungumza dokta pia, wa'lamu anna fikum rasula law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anitum. Hii ni aya tofauti aliyoisoma dokta, lakini pia aya aliyoisoma al-ustadhi hapa, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi liyajzi alladhina asau bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, ni aya aliyoisoma. Lakini katika wazungumzaji wote, ndugu yangu Ukhti Mshindo amezungumzia sana dunia na kuifanyia dhambi dunia. Ameizungumza sana dunia na kututahadharisha na dunia. Bintul Amir amezungumzia kuhusiana na ilmu. Wote, Ukhti Hadija kazungumza masala kuhusiana na tauba. Wote hawa walikuwa wakijibu maswali ya shekhe, vipi tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimetafakari maneno yote haya, nikakutana katika fikra zangu juu ya kujibu mazungumzo yote haya na kuelekea katika kuyakusanya, kuna kitu kinachohitajika aljuhud. Na mimi nitazungumzia kitu kinachoitwa aljuhud, juhudi. Maana ukitaka kufanya toba lazima ufanye juhudi. Ukitaka ilmu lazima ufanye juhudi. Dunia pia dham tarku ani dunia wa tarki hubbi dunya wa ladhatiha wa lahawatiha fayahtaju ila aljuhud, inahitaji juhudi ili uitengeneze nafsi uachane na sheitani, fayahtaju ila aljuhud, inahitaji juhudi ili ufanye tazkiyatun nafsi aliyozungumza ustadhi hapa, ustadhi Akida, inahitaji aljuhud. Katika maisha hakuna kinachokosekana pasina juhudi. Mwalimu Swaimu hapa katika kuliunga mkono hilo na ili darasa hili na masomo haya yaendelee kuwemo miaka na miaka, anafanya juhudi ya kurekodi ili aweze kutunza. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida pia kunahitajika juhudi. Aljuhud ndio ile aya aliyoisoma msomaji wa kwanza, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ukitizama aya hii, ukatizama lugha zilizotumika, utakutana na umuhimu wa hichi kilichozungumzwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na aljuhud. Kwa sababu walladhina jahadu fina, jawabu lake lanahdiyannahum subulana. Angalia, lanahdiyannahum subulana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia lam ambayo ni ya taukid na nuni ambayo ni thaqila ya taukid. Alafu mwisho akamalizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno wa inna katika taukidi la ma'a na lamu taukid au lamu alqasam, kwa maana ya kwamba Mungu pia yuko pamoja na muhsinin. Yani anaonyesha umuhimu na utukufu na fadhila zinazotokana na aljuhudu fillah. Mtume Muhammad katika hadithul Qudus ambaye ina riwaya mbalimbali, katika riwaya iliyopokewa na al-Imamu na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, Sahih Bukhari asahul kitab baada al-Quran na Sahihul Muslim baada al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudus, ili kuonyesha umuhimu wa juhudi. Hakuna kinachofanikiwa pasina juhudi. Ukifanya juhudi unapata taufiki ya Mwenyezi Mungu ambaye ni al-Hidayah, ndio ile lanahdiyannahum subulana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithul Qudus, Mwenyezi Mungu anasema idha taqarraba ilayya abdun bishibrin taqarrabtu ilayhi dhira'an wa idha taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa idha atani yamshi ataituhu harwalatan. Hadithi hii, hadithul Qudus. Shukrani mzee wangu, sije ukakosa hela nyumbani. Barakallahu fik. Katika umuhimu wa juhudi, ndani ya hiyo hadithul Qudus iliyomo ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, Mwenyezi Mungu anasema pindi akijikurubisha mja kwangu mimi kwa kiasi cha shibri, yani ukajisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho yake na kuachana na makatazo yake kwa juhudi hiyo kwa kiasi cha shibri, Mwenyezi Mungu anasema taqarrabtu ilaihi dhiraa, nitajikurubisha kwa mja wangu huyo dhiraa. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an, na akisogea kidogo akafanya juhudi ya kwenda kiasi cha dhiraa, taqarrabtu ilayhi baa, nitaenda umbali mkubwa. Wa idha atani yamshi, na mja wangu akinijilia anatembea, ataituhu harwalatan, nitamwendea hali ya kuwa ni mwenye kumwendea mbio. Hadithi hii inaonyesha umuhimu wa aljuhudu fillah, kufanya juhudi kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kunakozalisha taufiki ya kupata hidaya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema walladhina jahadu fina, na wale ambao wamefanya juhudi kutujilia sisi na kuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lanahdiyannahum subulana. Jambo watakalolipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu kuhakikishia kwamba atawapa hidaya, atawapa mwongozo wa njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hizi hidaya kuna hidaya aina tano. Kuna hidayatul amma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa mwongozo na uongofu kwa viumbe wote unaohusiana na maisha yao, unaohusiana na afya zao, unaohusiana na uhai wao. Kuna hidayatul amma. Hidayatul amma ni mtu kujua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Leo hii mtoto mdogo akikutana na nyoka atamkimbia nyoka hata kama hajawahi kuambiwa huyu nyoka anadhuru. Leo hii mtoto mdogo akikutana hata na simba, hata kama hajawahi kuambiwa wala hajawahi kuona yule simba anamng'ata mtu, atamkimbia kwa sababu ana kitu kinachoitwa hidayatul amma. Mwongozo huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa akawapa viumbe wote.
Hakuna kiumbe hana mwongozo huo, au ana dini au hana dini, au ana imani hana imani. Ndio kwa maana utaona madaktari, watu wanaovumbua matatizo makubwa ya kuyatibu, na watu wengine hawana dini. Hii wana hidayatul amma, mwongozo unaomuonyesha kwamba dawa hii ukinywa unatibu malaria, dawa hii hata kama hakusoma, wanachukua asli hivyo hivyo, wanakuwa na kitu kinachoitwa hidayatul amma. Lakini kuna mwongozo unaoitwa hidayatul khas na hidayatul akhas na hidayatul akhasil akhasi. Huo ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila unavyozidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakufungulia miongozo ambayo inakunyoshea kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho ile miongozo inakupeleka katika makamat, daraja mbalimbali za kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuja unafika katika makamul usul, ambaye ni makamu inaitwa makamul ihsan, ambaye ameizungumza Mwenyezi Mungu katika mwisho wa aya, wa inna Allaha lama'al muhsinin, na kwa hakika na hapa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu waliopata daraja ya makamul ihsan, ambaye ni makamul usul, watu waliofanya juhudi kutoka mwanzo wakapata miongozo ambayo imekuja ikaleta makamu wakaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, nikukaribishe katika nafasi yako, maana nilikuwa nataka nifungue mafolda alafu itakuwa mtihani na wakati wa swala upo. Karibu sana mwalimu wangu, shekhe wangu. Shukran.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.